Ya chini, na wao wajue ya kwamba mama yuko kazini. CCM oye! CCM oye! Kwa naomba sana sana, ndio panaitwa huko na kiongozi wa Chama cha Mapinduzi hapa, katibu wa itikadi na uenezi taifa.
Ndio mheshimiwa, habari za kutwa.
Anjema, niko Dodoma na wananchi wamejitokeza kwa wingi kwa sababu wana imani na Dr.
Ndio,
Samia, lakini nimepewa taarifa juu ya eneo lako moja la mpaka kati ya Dodoma na Iringa linaitwa Migoli.
ndio,
Wako wafanyabiashara ambao wanafanya biashara ya kuuza ndizi pamoja na viazi,
ndio, ndio,
wanapitia mateso ya kunyanyaswa na kusumbuliwa, kudaiwa kodi ambazo kwao wanadai haziko kwa mujibu wa taratibu. Na bahati nzuri Mheshimiwa Makamu wa Rais alifanya ziara akatoa maelekezo katika maeneo ya kwamba jambo hilo TRA mlishughulikie kwa sababu lilikuwa halijulikani liko kwa nani. Sasa hapa nimekuweka loudspeaker, nataka nijue liko kwako, na kama liko kwako utaratibu ni upi?
ndio. Nadhani mheshimiwa, kwa sababu ni swala la kisheria na hapa nilipo sina uhakika na ishu yenyewe, lakini baada ya kauli ya Mheshimiwa Makamu wa Rais nililifuatilia
Ndio.
na kilichoonekana ni kwamba kinacholalamikiwa ni yale magari
Jamani, naomba tusikize vizuri. Huyu ni Commissioner General wa TRA. Maanake huyu ndio mwenye majibu yote. Hebu naomba urudie kwanza.
na magari yote yaliyobeba bidhaa zinazoharibika kwa uharaka, hayo yanapewa kipaumbele wala hayana usumbufu wowote.
Ndio. Ndio.
Sasa labda mheshimiwa, ili tuweze kuwasaidia, kwa sababu ni malalamiko ya kiujumla, basi watusaidie, watupe specific cases ili tuwape majibu, lakini kwenye magari yanayobeba bidhaa ambazo zinaweza kuharibika haraka hatuyafanyii usumbufu wowote hapo Migoli.
Ndio. Ndio. Haya, kamishna tulia hapo hapo. Njoo hapa mwenye tatizo. Yuko wapi? Ustazi njoo hapa. Ngoja asimulie mwenyewe alafu uone ni nini ambacho kilimpelekea makamu wa rais akatoa maelekezo.
Ndio.
Mheshimiwa, sisi tunasumbuliwa na kero moja. Biashara zote za bidhaa za mali ya kuoza huwa tunalipa ushuru tu. Tanzania nzima, mageti yote. Tukifika getini tunawakuta watu wa ushuru wanataka tutoe risiti ya ushuru, tunatoa. Lakini pia tunakuta watu wa TRA wanatuomba risiti ya mwenye gari, tunatoa. Lakini geti lako la Migoli linatuamrisha tena tuwe na risiti ya usafirishaji, yani tuwe na leseni za usafirishaji. Lakini tumejiorganize, tumeamua tukate leseni ya usafirishaji hivyo hivyo. Tumemwandika mtu mmoja anayepakilisha kule mizigo kule Mbeya, anasafirisha hiyo mizigo. Tukifika hapa tukionyesha ile leseni ya usafirishaji, wanatuambia tutoe pasi mashine ya kutoa risiti ya mauzo. Migoli tunamuuzia nani, ndizi au viazi? Kama tunakuuzieni pale Migoli, mtuambie tutoe hizo risiti. Risiti wanatakiwa TRA ya Dodoma waje tudai risiti hapa masokoni, lakini biashara za masokoni za malikuoza hazinaga mambo hayo ya pasi mashine, sio kusema kwamba tuwe na leseni. Sisi tunatakiwa tulipe ushuru, na ushuru sisi tunalipa, tunachangia serikalini, hatuwezi kukwepa ushuru. Kwa nini pale tunasumbuliwa? Hatupiti Migoli mpaka tutoe 50,000. Mimi ni shahidi, nasema niko kwenye vyombo vya habari na niko wazi active, siogopi. Nasema watu wanaonelewa wasiokuwa na uwezo wa kuongea pale Migoli. Hiyo ndo live unayoongea.
Ndugu yangu umemsikia. Kumbe wanachosema wanadaiwa watoe receipt, ni kama vile wako tayari wako kwenye mauzo, si ndio? Kamishna anatafakari, tumpe dakika chache, si ndio? Hajapotea hewani bali anatafakari.
Madereva kufika Iringa wanasema waingiziwe hela kwenye simu zao. Zamani ilikuwa naenda mpaka wape 50,000. Sasa hivi wanakuambia ukifika Iringa waingizeni kwenye simu. Na majina tunayo na namba tunazo za simu na viongozi wako pale wote sisi tunafahamu majina yao. Watu wanateseka kweli, ndio ukweli.
CCM oye! Sisi tumetumwa na hii kazi sio ina mwenyewe. Na mwenyewe Dr. Samia, mama wa watu, anataka taifa lake usiku na mchana, kila mtu atendee nini. Lakini pia wakati kamishna, kwa sababu amesema hajalipata vizuri, na pale kwenye lile eneo kwa mujibu wa utaratibu vyakula vinavyoharibika ameviwekea utaratibu wa kutokucheleweshwa kufanya nini. Sasa hapa ametupa picha nyingine msemaji, kama wanatoka Dodoma, wanatoka Mbeya, kwani mpaka huko mmoja.
Makambako kuna mageti, Mikumi kuna mageti, Tanzania nzima kuna mageti. Alafu unamwambia mtu awe na leseni akadiriwe TRA, mtu ana maana maparachichi magunia yake 10. Kesho kahitaji wewe umekufa mara moja ile mali kuoza, anapata wapi la kukadiriwa kulipa? Ndio maana sisi tunalipa ushuru.
Aya, mimi niseme hivi, tayari tumeshatuma salamu, si ndio? Mkuu wa mkoa hapa ametafuta majibu na kamishina hapa tumemwambia, amesikia. Na bahati nzuri makamu wetu wa rais aishafika eneo la tukio. Bila fahamu kwa mamlaka za TRA au mamlaka zingine lazima pia waangalie vifungu vya sheria, si ndio? Kesho tutakuwepo hapa hapa Dodoma, lakini sio kwamba tutakuwepo kwenye mkutano huu. Baada ya majibu tutamtaka Kamishna General atangaze kwa umma. Lakini la pili, ndugu zetu wa TAKUKURU, mipaka yote inayoashiria viashiria vya rushwa, kamati zenu za ulinzi na usalama za wilaya, tumeni watu wenu kwanza na hapo hapo. Wapi? Wapi? Kwa hiyo watu wanaohusika na mambo ya rushwa, tumeni watu wenu pale wakachunguze. Inawezekana kama wanatoka Mbeya wanapita kote kule, kwa nini waje wahangaike hapa tu na wanaleta ndizi na viazi kuwahudumia wananchi walioko katika jiji la Dodoma? Mimi na uhakika tutapata jibu, na mimi nitamwambia majibu haya yatangaze na watu wake waelewe. Kuna wakati sheria zina, ndio maana kila mwaka unasikia wabunge wanafanya mabadiliko ya sheria. Sheria inatengenezwa kwa mahitaji ya wakati. Kama ni jambo la kisheria, basi na sisi tutalichukua, tutapeleka kwa mamlaka husika waone namna gani ya kufanya ili wafanyabiashara hasa hawa wa hali ya chini, hawa wa hali ya chini, kwa sababu hawa tunakimbizana nao badala ya kuwabana wale wakubwa wanaoibaiba. Na lengo la chama ni kuwalea nyinyi siku moja muwe wakubwa. Mwenye mtaji wa parachichi, wa ndizi, wa viazi, anayeuza nyanya, anayeuza cabbage, matango, karoti, huyu CCM tunao wajibu wa kumlea. Na namna ya kumlea ni kuhakikisha tunamlinda na anafanya biashara yake pasipokuwa na matatizo yoyote yale. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua muda umeenda sana na kwa kweli sikutegemea kama mtakuwa wavumilivu wa kukaa muda wote huu. Lakini muonyesha upendo wa hali ya juu, sio kwangu, kwa chama changu. Na mimi nimalizie kwa kusema maneno yafuatayo. Ninaomba ushirikiano wenu. 2024 itakuwepo daftari la kujiandikisha kwa ajili ya upigaji kura wa serikali za mitaa. Ninawasihi wananchi wa vyama vyote, lakini hasa wa Chama cha Mapinduzi, Tujitokeze kwa wingi na tuanze kujiandaa kuhakikisha kwamba tunashiriki katika hilo zoezi la kujiandikisha, hatimaye tupate viongozi watakaoshirikiana na Dr. Samia katika kuondoa migogoro hasa hii ya ardhi. Na ndio maana nimesema waziri mkuu aratibu na kusimamia ili tunapokwenda kwenye uchaguzi kusiwepo pia na mkanganyiko wa mitaa wala vijiji wala vitongoji. Mipaka iwe vizuri na kiongozi atakayechaguliwa achaguliwe kwenye eneo husika afanye kazi yake kikamilifu. Lakini zaidi ya yote niwaombe, tumuombee mama yetu kipenzi Dr. Samia. Msimuombee tu kwa sababu amemteua Makonda, la hasha. Na siombi aombee kwa sababu nimepata kazi, la hasha. Lakini kwa maandiko yote matakatifu tumepewa wajibu wa kuomba, kuliombea taifa na kuwaombea viongozi wetu. Kwa asiwepo mtu asema namuombea kwa Mungu kwa sababu amempa cheo, la hasha. Anastahiki kuombewa. Sababu maandiko matakatifu yanasema yoyote yule apataye kazi, apataye mamlaka yanatoka kwa nani? Kwa kama yanatoka kwa Mungu, sisi wote ni waja wa nani? Tuna kila sababu ya kumwombea. Lakini kwa nini tumuombee? Tumuombee apate kusikia sauti ya Mungu ikisema juu ya watoto wake ambao ni sisi. Tumuombee apate kusikia mapenzi ya Mungu katika taifa hili. Tumuombee apate kuona yale Mungu anayotaka kuyaona katika taifa hili. Lakini zaidi ya yote kumwepusha husuda mbaya na watu wasiolitakia mema taifa letu. Wasiolitakia mema taifa letu watasema mabaya dhidi yake, watamnenea mambo mabaya, na mengine mnayaona. Wengine wanalipa watu kwenye mitandao, na bahati mbaya mimi mdogo wao ninawajua. Mimi nikikaa hivi nikiangalia kwenye mtandao mtu anatukana hivi, nikiangalia wale wenye majina yao makubwa makubwa, nikiangalia najua huu ni mwandiko wa fulani. Si nimelelewa na hawa wazee hawa, nimekuwa na hawa kina mzee Kimbisa hawa, nimekaa chini ya usimamizi wa kina John Samuel Sita, wakina Mwakembe wale, wakina Membe wale, wakina Magufuli wamenilea. Yaani nikikaa hivi nikiangalia hivi nasema Sasa mimi siwachukii wale wanaoandika kwa sababu wanalipwa nao wanapata ugali. Ndio maana hujawahi kusikia mimi namtukana, napambana na mtu anayeandika mimi vibaya, wala. Lakini kumwandika rais vibaya, na wengine wanaowalipa waandishi wabaya kwenye mitandao ni wale ambao wanalipwa mshahara na Dr. Samia. Mnanifahamu, mnanijua. Kama wauza unga niliwasema waje wawe hawa wanaomtukana rais nao wajua. Kwa niseme tu kaka zangu, ache.